Hana big fish wote ndugu yangu. Huwezi kuwa big fish alafu una limitation ya kufika sehemu, baadhi ya sehemu huwezi kwenda. Yaani iko hivi. Yeye kama ni big fish mwambieni aandae show au aende katembele nchi yoyote ya Ulaya leo. Mimi niko tayari kutoa milioni 5 za kwangu, utampa mtu bure. Harmonize akikata tiketi hapa kaenda nchi yote ya Ulaya kwenda kufanya show au kutembea. Hawezi kwenda kufanya show nchi ya Ulaya wala hawezi kwenda kufanya hata kutembea wala kufanya chochote nchi ya Ulaya kwa sababu amepigwa bani, anadaiwa pesa na dada yule Sara, yule mzungu aliyekuwa mke wake. Yule Sara anamdai pesa. Ili jengo ambalo Harmonize huwa anawapostia kwenye social media kwamba ni jengo lake, si ana nyumba si tano, hii ni moja katika nyumba zake tano, anawadanganya kwamba ana nyumba tano. Sio kweli, hana nyumba tano. Nyumba alionayo ni hiyo hiyo moja, na hiyo ndio hela nani Sara yule shemeji yetu wa zamani ameinvest hela zake pale, anadai pesa zake nyingi. Sara anamdai Harmonize gari yake ile Audi ya kijani ambayo mlikuwa mnaona anatembelea kipindi kile Harmonize, anadai. Sara anamdai pesa katika hela alizolipwa Diamond za kuterminate contract ile ya milioni 600 ya Harmonize kutoka Wasafi. Sara na hela zake pia aliweka pale. Ni Jembe alihusika, lakini na Sara na hela zake pale. Kwa hiyo ni hela za kutoka kwa Jembe na hela ambazo zilitoka kwa Sara.
Na kampuni moja ya benki.
Sara anadai pesa zake sasa, anataka hela zake, hela ni nyingi anadai. Kwa hiyo kampiga bani, Harmonize hawezi kwenda kufanya show kokote Ulaya kwa sababu ana ban na inasababishwa na mzungu Sara.
Kwa hiyo
Sasa wewe unakuwaje big fish huwezi kufika, kuna maeneo huwezi kufika ndugu yangu. Big fish unatembea kokote ukitaka, unajiachia. Kama walivyo wasanii wenzie. Wanaweza kwenda kokote, ile hawezi. Yeye mwambie ni aende au andae show au hata akatembee. Haiwezekani mpaka atakapokuja kumaliza issue yake yeye na Sara.